Wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Wapendwa katika Kristo, karibuni tena asubuhi ya leo katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, ambapo tunakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Tunakuja kuomba ulinzi wake, kuomba maongozi yake katika siku nzima ya leo, yote yaweze kuanza vizuri na jioni tuweze kuyakabidhi vizuri kwake. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilika kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, kwa mpango wako wa milele familia ina msingi thabiti. Tazama kwa huruma sala za watumishi wako na jalia ili kwa kuiga mfano bora wa familia takatifu ya mwanao pekee katika kushika fadhila na mapendo ya maisha ya kifamilia, tupate tuzo za milele katika furaha ya nyumba yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza mpaka aya ya 11. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtakapofunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote: hasira ya ghadhabu na uovu na matukano Matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kuto kutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Neno la Bwana.
Tumshukuru.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana ni mwema kwa watu wote.
Bwana ni mwema kwa watu wote.
Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Bwana ni mwema kwa watu wote.
Bwana ni mwema kwa watu wote.
Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru na wacha Mungu wako watakuhimidi. Wataunena utukufu wa ufalme wako na kuuhadithia uweza wako. Bwana ni mwema watu wote,
Bwana ni mwema kwa watu wote.
ili kuwajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari ya ufalme wake. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Bwana ni mwema kwa watu wote.
Bwana ni mwema kwa watu wote.
Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Unitie nguvu sawasawa na neno lako, ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako. Aleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu aliinua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahieni siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tuketi kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi natumai tumeamka salama tena siku ya leo na tumekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kumuomba ulinzi wake katika siku ya leo. Kama ilivyo kawaida, leo tunapewa pia maandiko matakatifu ya kutuongoza. Nimesikia kwenye hili somo la kwanza, Paulo anatuambia kwamba Ukristo ni sadaka, sio maisha ya lelemama. Lazima tuwe tayari kuviacha hata vile vitu ambavyo tunavipenda, yale maelekeo ya dhambi, hisia zetu na vitu vingine vya namna hiyo vinaweza kutuangusha. Kristo akupitia kinywa cha Paulo anatuambia hivyo, tunapaswa kuviacha. Utasikia anasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Kumbe anataka tuiache hayo. Ukiamua kuwa Mkristo usiwe vuguvugu au moto au baridi, ila sisi tunahamasishwa tuwe moto, kwamba tuamue sasa kwamba kwenye hizi na hii maanguko haya kuelekea dhambi tunashinda. Ila sasa kikubwa katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa mwongozo mpya wa maisha, kwamba sisi kama Wakristo tuishije. Na saa nyingine watu wengi wanachanganya haya mambo. Unasikia anakuambia heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Hiyo sijui tunaielewa, eti tunaielewa au inatuchanganya? Kwa sababu wewe fikiria, mtu hujala siku tatu siku nne hujapata nguo, alafu mtu anakuja anakuambia heri wewe uliye maskini, utamuelewa? Una hela ya kwenda hospitali kununua dawa, kwambia heri wewe, ufalme wa mbinguni ni wako. Si utaona huyu mtu anakuchanganya na kuvuruga. Sasa maskini hapa anayeongelewa ni nani? Kumbe maskini kwa kawaida, maskini tumaini lake lote anakuwa ameliweka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kutana na yule ambaye yani hawezi chochote, ana hela, ana nini, ajui atakula nini, ajui atavaa nini, hakuna mwanadamu anayemsaidia, tumaini lake linabaki kwa Mungu. Sasa kumbe kinachomaanishwa hapa, hii maskini inatumika kama lugha ya picha kuwakilisha mtu ambaye tumaini lake lote lipo kwa Mwenyezi Mungu, katika magonjwa, katika furaha, katika masikitiko, katika kupata, katika kukosa, tumaini lake lote linabaki kwa nani? Kwa Mungu. Huyu ndiye anaambiwa kwamba ufalme wa Mungu ni wenu. Ndio mnasikia sasa kinyume chake anasema ole wenu mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Sasa kuwa na mali ni jambo baya? Hapana, ila ubaya wake unakuja pale kwenye vitu vitatu: namna ya kuipata, namna ya kuitumia. Sio kama namna ya kuipata ni nzuri, hamna shida. Kama namna ya kuitumia pia ni nzuri, hamna shida. Yaani mali ulionayo ikulete karibu na Mungu na kuhudumia watu. Hapo sasa ndipo mali hiyo inakuwa au inaonyesha kwamba wewe pamoja na mali na umaskini au na nini, bado tumaini lako liko kwa Mungu. Kuna stori moja ya baba mmoja alinunua gari jipya. Sasa na gari yake mpya kabisa haijaendeshwa, 0 kilomita. Sasa amenunua gari limefika, akapata stroke.
Stroke amelazwa pale na nilio hospitali, wakakwambia jamani, mlete wala muipaki kwenye dirisha, mimi niwe naichungulia gari yangu naiona, hata kama siwezi kuiendesha tena, wala niwe nachungulia naona gari wala imefika. Wakamwekea hapo. Baada ya muda akaambiwa namletee na funguo, wala niwe nazishika naziona. Baadaye alipoona sasa anakaribia kufa hapa na nini, akameza ule funguo. Sasa gari yangu hawezi kuiendesha, mimi nihangaike. Baada ya kufa watu wakapasua tumbo, wakatoa funguo, maisha yakaendelea kama kawaida. Kwamba huyu sasa tumaini lake lote lilikuwa kwenye nini? Sasa sisi katika maisha yetu, katika magumu, katika mema, tumaini letu libaki kwa Mungu. Hapa mmesikia pia anatoa hili nyingine, heri mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Sasa ni njaa ya nini? Wewe kweli mtu una njaa hujala, alafu mtu akwambie una heri, hayo ulipata vidonda vya tumbo. Mtu anakwambia heri wewe ambaye una njaa, utamwona huyu anakuvuruga, si ndio? Sasa hapa ni njaa ya kutaka kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyatimiza. Hao ndio hiyo njaa ambayo tunaongea. Utasikia mtu kwenye nja yupo, utasikia kwenye kumkesha kwa Ekaristi yupo, utasikia kwenye kwaya, yaani anatafuta kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyaishi, kusaidia yatima sijui yupo. Hiyo ndio njaa inayoongelewa hapo, sio njaa umemisi kula pizza sijui, hamna. Ni njaa hiyo ya kutaka kujua mapenzi ya Mungu na kuyatenda. Hapo mkasikia heri mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Sidhani kama kulia ni jambo jema sana, ila kilio kinachoongelewa hapa ni kilio kinachotokana na kutambua udhaifu wetu, ukapata huzuni kwa sababu ya yale ambayo umetenda ya kumchukiza Mungu na jirani. Ule huzuni, kile kilio ambacho kikaamsha sasa moyo wa kutaka kubadilika, kuomba msamaha, kupatana na wale uliowaumiza. Hicho ndicho kilio kinachoongelewa hapa, heri mliao sasa, kwa sababu ya yale mabaya mliyotenda. Sasa hicho kilio ndo anasema hapa, heri mliao sasa, kwa sababu mtacheka, kwamba mtasamehewa na mtaanza maisha mapya. Kumbe hii inataka tutafakari pia kwenye maisha yetu, ni wapi tumemchukiza Mungu, ni wapi tumemchukiza jirani, na hapo sasa tuwe tayari kuanza upya, sio kuishia kwenye kilio tu. Kuna ile unaona huzuni ila ufanye chochote, ulimuumiza mtu ila basi, jamani, Mungu utanisamehe. Hamna, fanya jitihada za kuponya hicho kitu. Na ya mwisho akasema, heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwamba kule kwenye Ukristo kuna watu watatusema, huyu bwana mbona kila siku kanisani hii? Sasa bahati nzuri huku ni mjini, kule vijijini kule tunapokaa sisi, kuta mama ambaye anakuwahi kila siku anafungua na kanisa, wanamuita ni mchawi huyu. Huyu mbona anasali sana mpaka amshike Yesu kwenye kichwa kila siku. Hawa ni ndugu na mapadri, ni yeye na kanisa yeye. Sasa masimango kama hayo wanasema atakayeyavumilia kwa ajili ya Kristo, unatenda wema, watu watakusema. Unasaidia kanisa, sema huyu anapopeleka hela huyu. Watu wanafanya nini? Watakusema. Anasema heri wewe. Na pia leo tumesali misa kwa ajili ya kuombea familia zetu, tukitambua kwamba familia zina changamoto za hapa na pale, basi tuziombee, tuzikabidhi, hasa za vijana, ziweze na zenyewe kuendelea kuwa imara. Tumsifu Yesu Kristo.
E Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. E Baba, naleta nafsi yangu Uitakase Baba, unigeuze niwe mtu mwema. Ninakuja mbele yako Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Sadaka yangu naiweka mikononi mwako. Uwezo wangu waujua ulivyoniumba. Nipokee Baba, nipokee Baba. E Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. E Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Uitakase Baba, unigeuze niwe mtu mwema. Ninakuja mbele yako, E Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Nimeamua wewe ni mfalme, nabisha hodi nikuulize, mimi mwombaji. Nakuomba Baba, nakuomba Baba. Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Uitakase Baba, unigeuze niwe mtu mwema. Ninakuja mbele yako, E Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya upatanisho tukikuomba kwa unyenyekevu uzithibitishe kabisa familia zetu katika neema na amani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana kwa nyimbo zetu za sifa hazikuzidishii kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, na askofu msaidizi Henry Mchamungu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mkeo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kuitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu,
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Ee Mwokozi, ninakukaribisha, uje kwangu uwe nami daima. Ni wewe uliye mtimilifu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Karibu kwangu, Ee Mwokozi, uje kwangu, uje Mwokozi, karibu kwangu, Ee Mwokozi, uwe nami. Ukanipe uzima mpya, uzima mpya ule wa milele. Ni wewe uliye mtimilifu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Karibu kwangu, Ee Mwokozi, uje kwangu, uje Mwokozi, karibu kwangu, Ee Mwokozi, uwe nami.
Ukanipe ule uzima mpya, uzima mpya ule wa milele. Ni wewe uliye mtimilifu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Karibu kwangu, Ee Mwokozi, uje kwangu, uje Mwokozi, karibu kwangu, Ee Mwokozi, uwe nami. Roho ya Kristo initakase.
Mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Baba mwenye huruma, unayetulisha sakramenti za mbinguni, utuwezeshe kuiga daima mifano ya familia takatifu ya mwanao pekee, ili baada ya taabu za hapa duniani tuunganike nayo katika ushirika wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. Yosefu twakutolea sifa na heshima, wako elekea uwe wetu sifa. Ewe jinsi mwaminifu, tunaomba kwako. Ndiye Baba Mtakatifu na kanisa lako. Ndiye Baba Mtakatifu na kanisa lako. Alikuteua kuwa mlinzi wake, ndani umetoa wito.